Ni kwamba ilikuwa juzi ambapo yeye alikuwa anataka kuvuka kuelekea mpaka wa Namanga kuelekea nchi jirani ya Kenya, lakini hakuwa na nyaraka muhimu ambazo zilikuwa zinatakiwa awe nazo, kwa mfano hati za kusafiria na dokumenti nyingine muhimu za afya ambazo zinahitajika. Lakini vile vile gari ambalo alikuwa akitumia lilikuwa halijasajiliwa, ambalo alikuwa anataka kuvuka nalo kuelekea Kenya alikuwa halijasajiliwa jina lake. Gari lilikuwa limeandikwa jina la mtu mwingine, lakini yeye alidai kwamba gari ni la kwake. Sasa kama unataka kuvuka na gari na huna dokumenti ambazo zinaonyesha kwamba unamiliki hiyo gari, ni lazima uwe na nyaraka zingine zenye kuruhusu kutumia hiyo gari kwenda nchi nyingine. Tulimwambia akalete dokumenti zinazostahili, lakini pia awe na hati za kusafiria, kwa maana hati ile ya passport. Akarudi akaendelea na shughuli zake. Tulimtaka leo arudi leo ili aweze kuleta nyaraka kwa ajili pamoja na mkataba wa ile gari aliyonunua, lakini pia awe na pass, lakini mpaka dakika hii hajarudi bado.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.